Na mtazamaji, karibu katika KIPENGA 2022 ambapo tunaangalia swala nzima la kisiasa na kuyapiga msasa. Mtazamaji, kumbuka hapa katika KIPENGA 2022 tunaangalia swala nzima la siasa moja kwa moja kila Jumatatu sana wakati kama huu, na ndiposa hii leo tunaye Job Solomon Nyumu ambaye ni mfanyabiashara na anamezea mate kiti cha ubunge wa Machakos mjini. Karibu katika KIPENGA 2022. Jina langu ni Dennis Mwendwa, karibu tuandamane hadi tamati. Job, karibu katika KIPENGA 2022. Labda tuanze na kutuelezea siasa za Ukambani inakwendaje?
Asante sana Daniel. Jina Dennis.
Dennis. Yeah.
Dennis, asante sana. Jina ni Job Nyumu Solomon aka Job na Kazi. Na umeuliza swali mzuri sana. Siasa za Ukambani zinaendelea aje? Siasa za Ukambani kuna shida kwa sababu ya migawanyiko. Unapata magavana wako peke yao, Kalonzo wako peke yao. There's something we call unity of purpose. Tunafaa kuungana kama jamii ndio tuende pale national level tuka negotiate as a community. Lakini hizi migawanyiko hazitusaidii. Lazima tukae kama Wakamba juu sana sana hii region ya East, Lower Eastern ni ya Wakamba. Lazima tukae chini kama Wakamba, kama jamii moja na tujadiliane, tuangalie nani anaweza tusaidia pale mbele. Tukuwe na kiongozi mmoja wa kusaidia watu pale mbele. Lakini tukiwa tumegawanyika, Ukambani will be open for everyone. Kila mtu atakuja hapa apate kura.
Labda kidogo umezungumza kuhusu migawanyiko ambayo iko katika siasa za Ukambani.
Yes.
Hiyo majuzi tuliona mkutano ambao uliandaliwa katika eneo la Wote ambapo magavana watatu walionekana kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga. Je, Kalonzo yuko wapi?
Swali mzuri, kwa sababu mimi nikiangalia Kalonzo angefaa kuwa, kwa sababu hii ni area yake, lakini magavana tuliwaona walikuwa peke yao, lakini Raila alisema Kalonzo ametumana salamu na pia wako pamoja. Lakini unajua kuna michezo mingi kwa siasa. Tunaona Kalonzo ako kwa Hoka, wanauza sera zao. Kalonzo ako na sera moja anaita 24 economy. Ameanza kuiuza hata kuwa president of Kenya. Nikaona pia Governor Mutua alikuwa pale. Governor Mutua akasema ana support Raila. Nikashangaa kwani hata vie for president. Ngilu pia alikuwa pale na tukaona magavana wote walikuwa pale. Kivutha pia alikuwa pale.
Naam, labda umezungumza kuhusu kila mgombea na sera zake, kwamba tumeona kuwa kuna mgombea wana OKA wana zile wanaoita sera zao. Tumeona kwamba naibu wa rais na sera zake za bottom up.
Yes.
Je, ni upi sera zile ziko bora katika wakazi wapo Ukambani?
Hizo sera zote bado ukiangalia ziko sawa. Unajua mimi ni mwanabiashara na my background ni finance na economics. Kwa hivyo naelewa mambo ya economics. Hii sera ya Kalonzo ya 24 economy ni sera mzuri sana. If we can open Kenya to be a 24 economy, we can create a lot of jobs. Lakini hajaanza kueleza. So we need to come up with a communication channel for Wiper Party. Ndio waanze kuelezea watu hii 24 economy itafanya aje. Juu tumeiona ikifanya USA, tumeona ikifanya Europe, tumeona ikifanya Middle East, ni economy inaweza fanya kazi. Tukiangalia bottom up ni idea mzuri. Of course it has its own challenges because of capitalism. Capitalism inamaanisha wewe ukianza biashara, wewe fanya biashara yako ikue kubwa, create employment for the people na ulipe tax na uko sawa. Lakini Ruto amekuja na agenda nyingine, anasema ule mtu ako chini apatiwe pesa, alafu anawiri biashara yake, biashara yake ikuwe kubwa, alafu economy grow kutoka chini. Na the only problem ya hii economic grow kutoka chini ni kwa sababu most of the people that are doing small business, they don't have expertise, knowledge to grow big business. So he should explain to us how he will train these people and mentor them. There's a lot of work to be done. Juu ukipatia jamaa wa bodaboda 100,000, huyu jamaa lazima mueducate, otherwise hii pesa ata waste. Juu anasema atapatia watu, alafu lazima explain the budget where it will come from, because we are talking about a budget. Tumekopa sana China, na anasema tutapatia huyu mtu wa chini pesa, so lazima pia atueleze pesa itatoka wapi. Ni agenda poa, ni agenda mzuri, lakini lazima atuelezee pesa itatoka wapi.
Kuna pia kinara wa ODM Raila Odinga alizungumza kwamba atakuwa anaweza kuwapa vijana wasio na kazi shilingi 6,000.
Labda pia anafaa kutueleza penye anaweza toa hizo pesa ama
Swali mzuri. Ukiangalia wazee wanapata pesa. Wale watu wazee wanapata pesa sahi kwa serikali ya Uhuru. Na hiyo pesa iko. Si ati haiko. Hiyo naweza iunga mkono sana. Unajua sitaki kuwa ule mtu anapinga vitu for the sake of kupinga vitu. Ukiangalia hiyo pesa inapatiana kwa wazee, na president alisema we lose 2 billion every day. 2 billion every day. Kwa hivyo hii pesa tukakusanya na tukafunga milango ya wizi, inamaanisha wazee wanaweza pata more money than what they are getting. Na inamaanisha vijana, for example, naweza pigania wale watu wamemaliza colleges. Hao ndio wanaweza pigania wa kwanza. Sijui Raila ako na mpango gani. Juu sidhani kama anaweza patia kila mtu unemployed, because I don't think we have that budget. Juu bado tuko na shida mingi sana na tumekopa sana, na there's budget zetu tunasoma hapa Kenya, like the last budget 3.6 trillion. That is a very high budget. So tukiongezea inamaanisha pia sisi tutatoa ushuru zaidi. So lazima tu balance. Angalia maybe vijana wenye wamaliza university ama colleges wapatiwe pesa ya kuanzia maisha. Inafanyika German. Ukimaliza college ukiwa German unapatiwa pesa, na pesa yenye unapatiwa unaweza lipa nyumba, unaweza lipa chakula na transport yako ukitafuta kazi. Lakini hapa Kenya ukimaliza university unaambiwa utoe pesa ndio upate goodwill.
labda tukirejelea kwa ile mkutano uliokuwa katika eneo la Wote, tuliona kwamba wabunge ambao wanamuunga mkono kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hawakuhudhuria mkutano huo. Je, kuna uhasama kabisa dhidi ya Kalonzo na viongozi wengine Ukambani?
Ile mkutano haikuoneshana uwezo wa Ukambani, kwa sababu ukiangalia wale ma MCA walikuwa hapo, walikuwa ma MCA wawili. Ma MCA wengi hawakuwa. Ma MP wa Machakos Town hawakuwa. Unajua, ndio maana nasema hata kabla twende tukakae chini na Raila, kwanza tukae chini hapa Machakos, Kitui na Makueni. Viongozi wapo wakae pamoja na wajue wanataka nini. Unajua tunapigana, tunashindana na watu wengine wanajua wanataka nini. Ukiangalia pale Central wanataka vice president, wanataka ministries, lakini sisi tunaenda kwa mikutano hatujui tunataka nini. Hii ni mchezo. Hii ni mchezo.
Labda kidogo tuzungumzie kwamba je, inaonekana kwamba kuna uwezekano kwamba Kalonzo Musyoka anapoteza ngome yake Ukambani?
Ni swali ngumu hiyo, na wakati mwingi tunaona Kalonzo akikaa ni kama amepotea, lakini mwisho mwisho tunaona ameleta watu wote pamoja. Hii mwaka ndio sijui kama itakuwa hivyo, lakini Kalonzo Musyoka ni kiongozi, amekuwa kiongozi Ukambani miaka mingi sana. Ako na strengths na ako na weaknesses, na I respect him. He is one of the senior politicians in Machakos and Ukambani, so I respect him. Na ile naweza sema Kalonzo anafaa sasa aite mkutano na atuonyeshe njia tunaenda wapi, kwa sababu tunaona wagombezi wanakuja wanaitisha viti, tuko hapa hatujui tunaenda wapi. Kuna Chap Chap walikuwa huko wakiwa na ODM, tuliwaona wakiwa na ma MCA wawili, lakini Wiper hawakuenda. Lakini ukiangalia vizuri, unajua mimi napenda kuongea reality. Kuna excitement na kuna reality. Ukiangalia Wiper bila kwenda hiyo mkutano wa ODM haiku represent the region, kwa sababu Wiper iko na ma MP, kuna kina Mbui na wale wengine hawakuwa. Lakini ukiangalia kulikuwa na ma MCA wa Chap Chap. So that does not represent. Chap Chap wameamua kwenda peke yao, wa negotiate peke yao. So sijui Kalonzo amepanga jinsi, lakini bado Kalonzo ni yako na big numbers. He has the majority of MCAs and he has the majority of MP. Governor tunajua hakupata.
Je, hili linamaanisha vipi kwa siasa za Ukambani? Manake mara nyingi eneo la Ukambani limekuwa likipiga kura kama eneo moja. Je, inamaanisha nini hilo umesema kwamba kuna mivutano kati ya magavana na Kalonzo?
Kalonzo asipo move very fast, what will happen ni kwamba kura zita divide, kwa sababu Governor Mutua ataenda na wale watu wake, na Governor Ngilu ataenda na wale watu wake, na Kivutha ataenda na wale watu wake. Tutaona kitu inakaa kama nguu, zile siasa zilikuwa pale Ngumo Simba. We might see a repeat in the next general election. Lakini Kalonzo, I don't think is a fool And I don't think he doesn't have an idea. He knows that he has to do something now. The question is, when will he do it? But he needs to do it as soon as now, because the country is moving. Raila sasa ako Mombasa. Leo ako Mombasa, ako Coast. So where are we kama sisi jamii ya Wakamba?
Labda hiyo majuzi tuliona kwamba Gavana Ngilu, gavana wa Kitui, aliweza kusema kwamba ndiposa tuweze kumshinda ama waweze kumshinda naibu wa rais Dr. William Ruto ni lazima waungane. Hili itawezekana kweli?
Inawezekana kwa sababu tuko na wakati, lakini wakati kidogo. Ikifika February vitu zitabadilika. Kwa hivyo kama ni kuungana ni saa hii. Saa hii ama Disemba ama Januari.
Na katika swala nzima la kuungana, kuna uwezekano wa Kalonzo kumuunga mkono Raila Odinga katika awamu nyingine?
Kuna uwezekano. Wamefanya kazi pamoja for the last two election, ni marafiki. Ndio Kalonzo alisema, "I'll be the most stupid person to support Raila for the third time." Alisema hivyo. Lakini siasa zinabadilikanga kila siku. Even one day in politics is quite, so many things can happen.
Na pia tuliona kwamba gavana wa Makueni Kivutha Kibwana aliweza kusema kwamba kila mtu ako huru kujiunga na Azimio la Umoja, lakini wote wawe wako sawa. Je, kuna uwezekano wa Kalonzo kujiunga na Azimio la Umoja na awe ako sawa na viongozi wengine, ama lazima awe na ile azma kwamba yeye ni ngome hii, Ukambani ni ngome yake?
Unajua hiyo ni swali mzuri sana, lakini pia kabla ajiunge na Azimio la Umoja lazima ajue atapata nini. Unajua lazima tujue pia kama kuna ministry, na sana sana mimi nasemanga ministry ni mzuri kuliko deputy president. Ni ministry ngapi tutapata kwa meza kama jamii, ndio tupatiane kura zetu. It's a game of numbers. It is who gets what, where and when. That is politics. Unajua lazima tuoneshane uwezo wetu tukiungana pamoja, lakini pia itakuwa ngumu Kalonzo kuwa anaambiwa ingii na ambiwa atakuwa wapi.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba kwa swala hilo nzima la siasa za Ukambani ndipo tunachukua fursa hii na kuchukua mapumziko mafupi, lakini usibanduke, kwani tukirejea tutakuwa tunazungumza swala nzima la UDA na siasa za Ukambani. Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya Kipenga 2022, ambaye hii leo mgeni wetu ni Job Nyumu Solomon ambaye ni mfanyabiashara na anamezea mate kiti cha ubunge wa eneo bunge la Machakos. Mtazamaji, karibu tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Dennis Mwendwa. Job, karibu. Labda tulikuwa tumeongea mambo ya siasa, labda tuweze kutuelezea UDA imeingia katika eneo la Ukambani.
UDA iko na support base yake Ukambani, lakini sio strong, kwa sababu ukiangalia mimi nilikuwa kwa campaign za senator zile zili happen kutoka mwezi wa kwanza to March, nilikuwa naingia ground and I was listening to the people, na ukiangalia UDA sio popular sana.
Lakini mtu anaweza kusema kwamba hiyo ilikuwa ni labda ni mara yao ya kwanza kuingia katika ulingo huu wa siasa.
Yes.
Lakini tumekuwa tukiona naibu wa rais akitembelea eneo la Ukambani. Juzi alikuwa katika eneo la Kitui na alikuwa na umati ya watu. Je, inaweza kuwa imeathiri kidogo siasa za Ukambani?
Umati maanishi kura. Leo ukiweka mkutano wa siasa kama una jina kubwa kama Raila, watu watajaa hapa Machakos Stadium. That is an example. Ruto alikuja hapo kesho yake, hata sio lazima amalize wiki, itajaa. Unajua kuna kitu ya kwanza UDA wanafaa tuone wakifanya. UDA wakienda zile eneo zingine, tunaona vijana wakipatiwa mashine za kuosha magari, za kutengeneza nywele, tunaona akiempower watu. Lakini Ukambani hatujaiona kitu. So kama UDA iko serious, inataka support ya jamii ya Wakamba, lazima waanze kufanya vitu tuone pia, kwa sababu wamefanya kwingine. Wanaweza uza sera, ni sawa kuuza sera, lakini kama wamefanya Central vitu zingine hatujaona Machakos, huko naona wanapatiana bodaboda, vijana wanapatiwa motorcycle, wanafungua biashara. Hapa umeona kitu wa vijana wamepatiwa?
Labda kwamba kana kwamba UDA ni chama ambayo imeletwa huku Ukambani na Johnston Muthama ambaye tunajua mara nyingi ana ushawishi mkubwa sana Ukambani. Je, anaweza kuathiri jinsi ambavyo kura za Ukambani zitaweza kupigwa uchaguzi mkuu ujao?
Muthama ni experienced politician na ameitisha kura na amepita. Kwa hiyo tunampatia heshima yake.
Kwa sababu ni mtu amepita kura sio mara moja ama mbili. Alikuwa mbunge na akapita, akaitisha kiti ya seneta akapita. Kwa hivyo ni mtu anajua siasa Ukambani, lakini sidhani kama 2022 atakuwa na a lot of influence to the people of Machakos, kwa sababu UDA iko na kazi ya kufanya. Wasipofanya ile kazi wanafaa kufanya, hawatapata kura mingi sana, kwa sababu hawajakubalika sana. Ukiuliza watu mashinani huku vijijini, utasikia watu wakikwambia UDA hawataipatia kura. Mimi nimekuwa nikienda mashinani sana juu naitisha kiti ya MP Machakos Town, so nimekuwa nikienda village to village, nafanya door to door, na nikisikiza watu UDA bado ijaingia sana, lakini watu bado hawajajua mwelekeo.
Labda tukisonga katika upande wa OKA, tumeona hivi majuzi amekuwa na shinikizo la kumtaja atakayegombea kupitia tiketi hiyo ya OKA kufikia mwezi wa Disemba. Je, kuna uwezekano wa wanachama kadhaa wa OKA kujiondoa iwapo mgombea wao hatatajwa kama atakayepeperusha bendera?
Inawezekana. Ukiangalia vizuri, unajua siasa imeanza kujitokeza Kenya, na tukisema ukweli, farasi wanakaa wawili, Oka wanakaa wako hapo katikati, na lazima waungane either na UDA ama waungane na Azimio la Umoja, kwa sababu ukiangalia Oka wanafanya siasa polepole, na ukiangalia mtu kama Ruto, the deputy president, anafanya siasa kila siku, misafara iko kila siku, anaitisha kura kila siku. Siku zingine anaenda mikutano tatu, mikutano nne. Azimio wameanza, Raila na timu yake wameanza mikutano. Oka wanafanya mkutano moja kwa wiki. Sasa watashindana na farasi.
Labda kidogo tuangazie athari ya kila mwanachama wa OKA kutaka kuwa mgombea wa urais kupitia tiketi hiyo. Kumbuka kuna Musalia Mudavadi, kuna Kalonzo Musyoka na kuna Wetangula ambaye Ford Kenya walimtawaza kuwania urais kupitia chama hicho. Je, athari itakuwa ni ipi kwa kila mgombea kutaka kuwania urais? Kura zitagawanyika au vipi?
Politics is a game of numbers. It's a game of numbers. Pale Kalonzo ni yako qualified. Musalia Mudavadi hizo kura zake zinaweza chukuliwa hata bila yeye kusupport presidential candidate. Kwa nini nasema hivyo? Ule jamaa ma MC wake ni wangapi? Tuanze hiyo hesabu. MP wake ni wangapi? Na gavana wake ni wangapi? Unajua tukiangalia Kalonzo ako na numbers kwa sababu ako na ma MP, ako na ma MCA. They cannot beat him. So Kalonzo is the most qualified to be the flag bearer. Wasipompatia hawezi support Musalia. Musalia is too weak. Na sio kwa ubaya.
Labda ukisema hivyo inamaanisha kwamba tukiondoa Kalonzo katika OKA hakuna OKA tena.
Inaisha. Inaisha. Huyo ndio mtu ako na nguvu hapo. Juu hii ni game of numbers. Lower Eastern, Kalonzo kulingana na timu zake za Lower Eastern, akijipanga vizuri bado hizi namba za Lower Eastern he can deliver. And he has delivered in two election to Raila. So it might not be very difficult for him akiwa amejipanga vizuri kudeliver tena mahali atataka. Lakini asipopiga hesabu vizuri, ukweli isemwe, atapotelea mahali na labda Oka itaisha na kiti ya president itaenda na Ruto ama Raila.
Na hili linasemaje kuhusu Musalia Mudavadi? Manake tumeona mara nyingi amesema kwamba yeye hamuungi mkono mtu yoyote, anawania kiti cha urais. Itawezekana?
Unajua Musalia Mudavadi alikuwa naibu wa rais kwa miezi. Sio kwa miaka, kwa miezi. Alipatiwa kiti na Mwai Kibaki, lakini ilikuwa miezi. He was a deputy president for months. Huyu mtu ana experience ya kurun Kenya. Mtu kama Kalonzo amekuwa deputy president for quite some time. Walikuwa wanaita vice president, sio kama sasa wanaita deputy.
Hiyo wakati deputy, yeah.
Alikuwa vice president miaka mingi sana. Amekuwa Minister of Foreign Affairs. He has built networks outside. Unajua, as much as we are looking for leaders, we must check their CV. CV ya Musalia ni vice president for months. Kalonzo Musyoka, it is vice president for many years and minister for many years. Ame travel hii country, I mean the world. Ame build networks.
Na sasa ukiwa na shida, hata President Uhuru Kenyatta anamtuma. Anaenda Sudan, ana solve issue. Anaenda Turkey, ana solve issue. Lakini Musalia, what has he done?
Kwa hivyo labda Kalonzo Musyoka akaweza amua kujiunga na aidha kinara wa ODM Raila Odinga ama naibu wa rais William Ruto. Wenzake wanaweza amua kuenda mkondo wote ama
Hiyo siku akajiunga, Oka imeisha. The person to watch in Oka is Kalonzo Musyoka. Gideon Moi bado kuna kazi ngumu sana, kwa sababu ukiangalia Gideon Moi hata pale Senate haongeangi, amenyamaza, na mimi sijui anafanyanga nini apart from kuwa ameelectiwa kuwa senator.
labda tukiangalia swala nzima la siasa na kwamba wagombea wote inaonekana kwamba wameweka vijana katika manifesto yao, lakini kwa sasa tunaona kwamba vijana wengi hawana ajira, wengine hawajihusishi katika kupiga kura. Je, ni kwa nini vijana wa siku hizi wanahisi kwamba hawana nafasi yote katika serikali?
Kuna kitu moja nimekuwa nikiongea na vijana. Nimekuwa nikitembea kwa ma university, colleges na kwa vijiji nikiongea na vijana. Vijana wasipoamka wachukue power, hawataipata. Power is not given. Power is taken. Lazima vijana wajue kura yao ndiyo inaweza sababisha change kwa maisha yao. Kwa nini wanasiasa wengi hawafanyi vitu kwa mayouth? Kwa sababu some of the youth, they don't vote. Wanasema mi siwezi amka nikatajirishe mtu. Anakaa nyumbani ama anaenda kucheza mpira ama anaenda kukunywa mbili. Bala amke apige kura yake. And that's why so many politicians don't take you seriously. So lazima vijana waamke. Na kama wewe ni kijana lazima uamke.
Labda kwamba kuna vijana wengi wamekuwa wakisema kwamba, umezungumzia kidogo kuhusu vijana wengi kutoenda kupiga kura, maana wanaona wakipiga kura wanaenda kumtajirisha mtu.
Yes.
Lakini kumekuwepo na visa vingi vya ufisadi katika serikali. Labda vijana wanaweza hisi kwamba tutakupigia kura alafu utoroke uende utuibie.
Ufisadi tunajua kwa nini nakuja. Kila siku unapatia watu pesa. Ukienda pale utarudisha pesa yako. Lazima pia vijana wajue kusikiza sera, waangalie experience ya huyu mwanasiasa, education level and what he has done. Kama kutapata mwanasiasa anakuja anasema I will create many jobs for the young people. Yeye mwenyewe hajaiandika mtu mmoja. Ata create aje? Si kwanza create aonekane. Mimi nikisema I will create jobs, I've already created jobs. I have the expertise, knowledge to do that. So kuna wale wengine kama mimi wana analyze, wanaangalia CV yao, CV yao iko aje? Huyu mtu amesoma akafika wapi? What has he done for himself to qualify to lead other people?
Tukiangazia swala nzima la elimu, kumekuwa na tetesi kwamba kila anayepania kuwania katika uchaguzi ujao ni vizuri awe na ile inaitwa shahada ama degree.
Degree.
Yeah. Je, hiyo inawezekana ama ni ndoto tu?
Actually ilitolewa. Sasa anybody anaweza vie kwa kiti ya MP ama MCA, anaweza vie, anaweza simama kati ya kiti.
Lakini itaathiriaje utendakazi katika bunge na mabunge ya kitaifa na bunge la kaunti?
Naweza sema leadership is a skill na kila mtu anaweza soma. Na naweza emphasize hakuna haja tuzuie mtu kwa sababu sasa kumefunguliwa, kila mtu avie. Lakini hata kama wewe ni mbunge na umechaguliwa, unafaa uende usome. Kwa nini? Budget ya 3.6 trillion inasomwa hapa. Utaelewa nini kama hujasoma? You need to have some background of finance. Uelewe ni nini inasoma pale, how it will be distributed to the people. Hizi ni vitu important sana. Na kuna vitu mingi zina happen kwa country. New good policies. We need to have like members of parliament who can bring bills that can change this country, because young people are going through a lot. They don't have jobs, they don't have money. Wakimaliza wanaambiwa walipe HELB. HELB haezi afford. Anaambiwa chukua goodwill. Anaambiwa chukua hii, chukua hii, chukua hii. Na yote ni pesa. Huyu mtu amaliza shule na hana pesa. So some of these things we can change them in the parliament. Lakini ukichagua mtu hajasoma, ataandika bill aje? Ataandika bill aje kama hajasoma?
Labda tuangazie uwakilishi wa vijana katika bunge. Hivi uchaguzi mkuu ujao tumeona kwamba kuna vijana wengi ambao wameanza kujitokeza na kusema kwamba wanataka kuwania katika nyadhifa mbalimbali, wanataka kuhusishwa katika serikali. Je, wewe kama kijana ambaye utakuwa unawania uchaguzi mkuu ujao, kwa nini uliamua uwakilishe vijana katika bunge?
Kitu ya kwanza, Niliona kunahitaji mwangaza Machakos Town Constituency. Mwangaza namaanisha vijana wanafaa wainuke. Na mimi niliangalia vijana hawana makazi. Vijana wanateseka. Kila siku nilikuwa nafanya kazi Dubai before nianze biashara Kenya. Na vijana walikuwa wananipigia simu, wanatumia message kwa WhatsApp, kwa Facebook, si nitafutie kazi. Nikaona kuna shida kubwa sana na vijana. Wanamaliza degree wako nyumbani. Lakini mwanasiasa alikuja anawapatia 200. Na akiwapatia 200 maisha yao ibadiliki, wanarudi ile maisha tena, siasa inaisha, wanateseka tena. Nikaona naweza kuja na nikuja na agenda yangu kubwa sana ni job creation. Kwa sababu ukiangalia mwenye amekalia kiti na namheshimu sana, Muvangoni, namheshimu sana na rafiki yangu sana. Amenunua mabasi na ametengeneza mashule, amefanya kazi mzuri. Lakini vijana wakimaliza shule wataenda wapi? Watakaa nyumbani. So lazima tulete vijana wengine wako na akili nyingine ya kubadilisha. Na mimi niko tayari kuleta mabadiliko. Na ndio maana niliacha kazi yangu Dubai, nikakuja Kenya, niitishe kiti ya MP, nibadilishe maisha ya watu wa Machakos. Na niko tayari nione nuru imewaka kwa familia mingi. Unajua tukisomesha watoto wetu wakuwe mainjinia, wakuwe madokta, wakuwe mapilot, wakisoma wapate kazi, wataweza kuchange hizo vijiji wao wenyewe hata kabla tu serikali ikuje. Masomo ni kitu ya maana sana, na ndio maana mimi mwenyewe nilisoma na nuru yangu ikawaka. Nataka kuona vijana wengi nuru imewaka.
Labda tukiangalia rafa moja mbili hapa, naona kuna Patrick anayetutazama kutoka Kangundo anasema UDA in Machakos iko juu sana. Je, ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo ni opinion. Unajua kila mtu ako na opinion yake. Mi opinion yangu nimekuwa nikiingia grounds, lakini sijaona UDA ikiwa juu sana, lakini kuna supporters wa UDA. Ukweli isemwe, supporters wako, lakini haiko juu sana.
Oh, labda sasa kidogo tukirejea swala nzima la uwakilishi wa vijana katika bunge. Je, manake umezungumzia kwamba unahisi kwamba walio bungeni labda hawajatekeleza majukumu yao kikamilifu. Je, ni ukweli?
Si ni ukweli? Bunge hakuna kitu inafanya. Kumekuwa na COVID, hawajaleta pesa kucushion watu, kwa sababu sasa parents hawana pesa kupeleka watoto shule. Wangekata budget zingine, basari ziongezewe, lakini hawajaongea parliament. Sijaiona msaada kama hiyo. Unajua kuna watoto wengi na CBC is very expensive. It is a new system of education that is very expensive. Na hawajapeleka mjadala bunge. Bunge tu iko hapo imelala. Unajua, people should know the role of a member of parliament. Legislative role is the most important role. Kuandika cheki ya basari ni rahisi. Hata nani akipatiwa pesa atengeneze shule, atatengeneza shule. Hiyo ni kazi rahisi sana. Unaita fundi, piga plaster hapa, ana renovate shule. Hiyo ni kazi rahisi. Lakini watu wamelala, hawajui kazi ya MP. Lazima watu waamke wajue kazi ya MP sio kuandika cheki ya 2000 kupatia na basari. Kazi ya MP ni kuleta bills, policies, agenda for the country, oversight role. Corruption imezidi. What are they doing? It is their role to do oversight. What are they doing? Tunaambiwa kunaibiwa 2 billion na unaniambia kuna wabunge wanafanya kazi. Watu wamelala. Ndio maana wanataka kwenda pale.
Labda na wewe ukiweza ingia katika kiti hicho cha ubunge, kutakuwa na difference yote ama pia wewe pia utakuwa umelala pia bungeni?
Yes. Mimi naambia watu wa Machakos, wakinipeleka bunge wataona change from day one, because I will fight for their rights and people will see change. People have never experienced change. Wacha nikwambie kitu moja. Mimi nimetravel, nimeenda Europe, nimeenda Middle East and other places, and I've seen some of the best countries where politics of the day is good politics. Na countries zinaendelea. Hapa kwetu tunachagua watu wanaenda wanaishi Nairobi, na wakati wa kura ukifika wanapatiana 200, 200, 100, wanarudi tena. Wanakuja wakileta check na tunasema tuko na wajumbe. So we must get CVs of these people. The education background, it really matters. Kwa sababu huyu mtu hajasoma ataandika bill aje? Na kuna wengine pia nasikia wanataka kiti ya MP, hawawezi ongea.
Labda tukimalizia Kipenga 2022, tueleze mustakabali wako kisiasa ni upi, Job Munyumu? Mbona ukawacha kazi yako mzuri huko Dubai ukakuja Kenya?
Kwa sababu nataka kutumikia nchi ya Kenya. Napenda Kenya sana. Na ningependa kuona hii nchi ikiendelea. Ilikuwa nafanya kazi na the biggest chemical company in the world, BASF Chemical Company.
I was a finance manager in Dubai. Na nikaona kuna shida mingi sana. Nilikuwa nafanya biashara bado Machakos nikiwa Dubai. So nilikuwa nakuja Machakos mara mingi sana kwa mwaka. Naangalia naona vijana wanataka usaidizi. Na nikaapa ya kwamba I'll be the change that is needed in Machakos Town constituency. And I took the risk and I'm ready to pay the price for us to bring the real change and the people to experience the real change. And I can assure you, 2022 we will win this seat and people of Machakos will experience change.
Je, wengi wanauliza chama ni ipi? Utawania kiti cha ubunge Machakos chama kipi?
Unajua
Ama utaenda independent?
Unajua sasa kwanza tunauza sera. I have a team, tumekuwa tukiongea na watu, tunawasikiza mitaani, makanisani na kwa street. Kama leo nimeongea na vijana wengi sana kwa street. I was doing door to door in Machakos town before I came for this interview. Na nimeongea na vijana wasikiza, wananiambia si tunataka grants ndio biashara zetu zipanuke, vitu kama hizi, na anawasikiza. So nimekuwa nikisikiza watu. Mambo ya chama itakuja na tutaambia wananchi wakati ukifika. Lakini ile kitu ya maana sana, it is what we can do for the people. That is the most important thing, because Machakos needs change. Na vile nimekuambia, mheshimiwa mwenye yuko na mheshimu, lakini kunahitaji change mpya, new ideas, new skills. We do things differently to get different results. So ningemwomba hata yeye atupatie nafasi, na ikiwezekana hata yeye namuomba kura yake.
Mtazamaji, huyu amekuwa ni Job Nyumu Solomon ambaye ni mfanyikazi ama mfanyabiashara katika eneo la Machakos na pia anamezea mate kiti cha ubunge wa Machakos mjini ambako kwa sasa kimeweza kushikwa na mbunge Victor Munyaka. Mtazamaji, kumbuka hii ni Kipenga 2022, itakuwa inakuja kwako kila Jumatatu mwendo na saa kama huu. Jina langu ni Dennis Mwendwa, naomba kuondoka. Salia na Undugu TV.